La'natullahi lil yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi na Manasara. Sababu gani? Wameyachukulia na kuyafanya makaburi ya mitume wao misikiti, wakiswali pale katika makaburi, wakiketi pale wakifanya i'tikaf, kukifanywa tawafu, kukifanywa ibada nyingine mbalimbali. Haya mambo leo hii wanayafanya ahlu tariqa au watu wa tariqa hao, sawa kwa sawa vile walivyofanya Mayahudi wafanya vile vile. Ndio maana Mtume katika hadithi asema la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, mutawafata na mtafata sunna za wale waliokuja kabla yenu nyinyi, shiburi kwa shiburi na dhiraa kwa dhirani, unyo kwa unyo. Walivyofanya Mayahudi na Manaswara, nyinyi pia mtafanya vile vile, unyo kwa unyo. Ina maana mtawafuata kwa karibu sana, mtaviiga vitendo vyao sana. Mtume akasema hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, hata lau hawa Mayahudi na Manaswara wataingia katika shimo la kenge na katika tundu la kenge, nyinyi pia mtaingia. Na nyinyi mwajua hatari pale. Wakiingia katika shimo la nyoka, nyinyi pia mtaingia, na mwajua wazi pale kuna nyoka, lakini kwa kuwa wale wameingia, nyinyi pia muingia. Hii ni kuonesha Mtume yuonesha jinsi gani tutakavyokuwaiga, tutakavyoiga Mayahudi na Manaswara. Hii leo sasa imefika hatua ili jambo la kuyajengea makaburi na kuyanyanyua makaburi na kuyatia makaburi misikitini siyafanywa bana, tena yalinganiwa kabisa. Na unapowakataza msifanye hivi, Mtume amekataza kwamba wewe huwapendi masharifu au huwapendi mawalii, wewe wawakosea adabu masharifu na mawalii. Yani jambo ambalo kwamba linda kinyume na Mtume alivyofundisha. Mtume yuwakataza, wao wafanya, alafu baadaye wao ndio watakuwa kiimba katika makasida yao, tumpenda mtume wetu Muhammad. Maneno kama mpenda mtume gani? Mtume amekataza, nyinyi mwenda kufanya, alafu eti mwaimba ama mjui kasida tumpenda mtume wetu Muhammad, alafu twari lianza kupigwa pale, anayo alama sijui ni alama nini sasa, alama alafu mumfuate alama gani hiyo? Law kana hubbuka sadikan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un, laiti ingelikuwa penzi lako kwa mtume ni kweli ungemtii. Maana mtu anapompenda mwenzake wewe ufanyaje? Amsikiliza, si ndio? Akimwambia wacha yuwacha, akimwambia fanya yuwafanya. Sasa mbona nyinyi mwambua muache mwafanya, mwambua fanya hamfanyi? Sunna wao wasikubali, si ndio? Wakiambiwa fugeni ndevu hawafugi, waenda kunyoa. Msivae maisbali manguo ya kuburuza, manguo ya kuburuta. Wao ndio kwanza kuvaa manguo kama yale. Ama mjaona katika mazefe yao ya maulidi wa buruta, ndevu wamenyoa. Haya Mtume ameamrisha wafanye yale ambayo kwamba Mtume amekataza. Sasa msijenge makaburi, msiatie makaburi msikitini, msiswali katika makaburi, msiweke juu ya makaburi minara, makuba, huenda kufanya. Sasa yani hatuwaelewi ama bwana, hatuwaelewi kabisa. Kwa hivyo Mtume atuelezea kitendo hiki cha kujenga makaburi katika misikiti ama kuyajenga misikiti juu ya makaburi ni kitendo kilichowafanya Mayahudi na Manaswara kulaaniwa. Leo sisi twakifanya, tukikatazwa twawa wakali, tukikatazwa wale tukataza tusema hao ni mawahabi, hawampendi Mtume. Yani tunapowakataza kuwa msifanye shirki, msiatie makaburi misikitini, msijenge misikiti juu ya makaburi, msiwaombe wale waliozikwa, muombeni Allah peke yake. Tunapoamrisha tauhidi na kuwakataza shirki, watuita sisi nani? Mawahabi. Ndio maana mshairi asema idha kana tabiu Ahmadin mutawahiban fa ana almuqirru bi annani wahabi, ikiwa kumfata mtume ndio wahabi, basi mimi nakubali kuwa wahabi. Idha kana tabiu Ahmadin mutawahiban fa ana almuqirru bi annani wahabi, basi mimi nakiri kuwa ni wahabi. Maana hawa silaha yao kubwa na fimbo yao kubwa ya kuwachapia na kule kuwaviringa awamu Waislamu wa kawaida, wanapokatazwa jambo mawahabi yao hawampendi mtume hao. Aya, mtume yosema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Hii hadithi ukiwasomea pia kwambia wahabi huyo, si maneno ya mtume, ama mtume pia alikuwa wahabi nini? Hii hadithi ukiwasomea kwambia wahabi huyo, hadithi ya mtume mpokea nani? Bukhari na Muslim. Mtume alikuwa wahabi, kwa hivyo Bukhari na Muslim pia alikuwa wahabi. Asa ya mambo yafanywa leo. Kwa hivyo mtume asema inni anhaakum an dhalik au ala fala tattakhidhu alqubura masajid. Kwa hivyo msiyachukulie na kuyafanya makaburi misikiti.
Mtume akakoteza akasemaje? Inni anhaakum an dhalik, mimi nawakataza kutokamana na hilo. Lipi? Makaburi msiyafanye misikiti, maiti zenu msiwatie msikitini, wapelekeni maziarani huko, wapelekeni kikoani huko, wapelekeni Kongowea pale maziara sokoni pale, mwenda kuwatia katika misikiti.